Mpenzi mtazamaji, leo tunaongelea juu ya kuzimu haijatengenezwa kwa ajili yetu. Mpenzi mtazamaji, ningependa ujue kwamba kuzimu haijaandaliwa kwa ajili ya Mkristo. Mapenzi ya Mungu si kwamba mwanadamu yeyote aingie kuzimu. Mwanadamu hajatengenezewa kuzimu hata dakika moja, ila ni shetani amemuiba akamteka kwa sababu ya kukosa maarifa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 5 mstari wa 13 hadi 14, utaona mwanadamu ametekwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini kuzimu haijaandaliwa kwa ajili ya Mkristo. Wewe unayenitazama, kuzimu haijaandaliwa kwa ajili yako. Ni kama harusi iandaliwayo na mbibi harusi yuko na bwana harusi, ila wewe unayeenda katika hiyo harusi hujaalikwa. Wahusika wako, lakini wewe hujaalikwa. Kwa hivyo na kuzimu iko, ila haijaandaliwa kwa ajili yako na mimi. Kuzimu imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika wake, lakini haijaandaliwa kwa ajili ya Mkristo au Muislamu au Muhindi au mtu yeyote. Kuzimu haijaandaliwa kwa ajili ya hao watu. Kuzimu haijaandaliwa kwa ajili ya Mwafrika, haijaandaliwa kwa ajili ya mzungu. Kuzimu haijaandaliwa kwa ajili yangu na wewe. Kuzimu imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Wewe unayenitazama, kuzimu iko, ila haijaandaliwa kwa ajili yako. Ndiyo maana Biblia yasema njia ni mbili. Njia zikiwa mbili, wewe wachagua uende upande huu ama uende upande huu. Kwa maana kuzimu haijaumbwa kwa ajili yako na mimi. Sisi tumeumbiwa mbingu, heaven, ambapo sisi kama Wakristu, hata Waislamu wakipenda wataenda, hata Wahindi wakipenda wataenda, hata wale wengine. Mbingu inasajili watu wote. Ikiwa we ni mlevi na umekubali kubadilika, mbingu inakusajili. Ikiwa we ni mchawi na umekubali kubadilika, mbingu inakusajili. Ikiwa we ni mzinzi na umekubali, mbingu inakusajili. By the way, Yesu hakuja ili watu waelekee tena kuzimu. No. Tamanio la Mungu kumtoa Yesu Kristu ilikuwa ni kwamba ulimwengu wote ubadilishwe, watu wote wabadilishe njia, kuzimu tena isipokee watu, waje wafanye nini? Wageuke, waje heaven. Na kushangaa sana ulio na mbinu na tamaa za kuelekea jehanamu. I don't know where you are going, but now hata nikuchanue kidogo kwamba huku nako kwenda sio ulikotengenezewa. Kuna makao mazuri mbinguni. No way, no one amekuwa accepted kwenda kwa hell. Hakuna, ni hatia hata mbele za Mungu. Anakasirika. Mungu anasikia vibaya wakati ukiwa hai na mimi nikiwa hai. Hatukubali turejee, tuingie katika ufalme wa Mungu, ila tunapotea na kuingia katika ufalme wa shetani. Sisi hatukupangiwa kuingia katika hell, hatujapangiwa kuingia kuzimu. Sisi tumejengewa. Yesu anasema naenda kuandalia nini? Makao. Yale makao ni akina nani? Ni yetu sisi. Uwe Muislamu ukiokoka utaelekea hapo, uwe Mkatoliki, uwe Muadventist, uwe Maranatha, uwe sijui munani, ilo uwe ni wadhehebu gani, ikiwa umeokoka umefuata Yesu kweli kweli kwa roho na kweli, utaingia heaven. Lakini sisi tumekuwa wajinga, tumekosa maarifa. Sasa twanaswa na shetani, Tumewekewa mitego mingi ya kutupeleka wapi? Kuzimu. Hivi vitu vyote unavyoona vingi, mahereni, manywele, vinguo vifupi, vinguo vya kukuweka uchi, pombe, sigara, maugoro, maulevi, mauzinzi, fedha haramu, sijui nini, vitu vingi vimewekwa kwa mitego ya kunasa kila mwanadamu asielekee mbinguni kwa makao mema. By the way, hakuna mji bora ambao umejengwa kama ule ambao Yesu amejenga mwenyewe. Huo mji ni bora. It has every quality. Najua utaniuliza kama nimewahi enda, but it has high quality. Ukifunguliwa mbingu katika ulimwengu wa kiroho, utazame ndani, utajua ni nini naongelea, na wengine wanajua. Kuna wengine wananifuatilia wanajua. Mbingu ni nzuri zaidi, hakuna mtu amewahi jenga mji kama huo. It has every quality, everything needed for a man, it is there. Kwa hivyo mbingu ni sehemu nzuri yenye utulivu, yenye sauti nzuri za kupendeza katika masikio yetu, wakaa starehe. Lakini kule hell kuna moto wa ajabu. Na kuambia hakuna siku roho itakufa, ila mwili ndio utakaokufa. Roho yako inapotoka katika mwili ielekee mbinguni. Jehanamu si yetu sisi. Jehanamu ni ya yule aliyekufuru Mungu. Naye huyo aliyekufuru Mungu ambaye ni shetani yuasababisha ukufuru Mungu, anasababisha utende maovu, anasababisha ukunywa pombe uanze kukufuru Mungu, anasababisha uanze kutembea uchi ili ukufuru Mungu, anasababisha uongee uongo ili ukufuru Mungu, anasababisha usengenye watu ili ukufuru Mungu, uelekee jehanamu. Si malengo yangu na yako twende jehanamu, lakini umebandikizwa, umewekwa mateka. Najua hupendi unywa hiyo pombe, lakini kama usiku wa leo unanitazama ama mchana utanitazama, ni kwamba hiyo pombe inafika mwisho. Hiyo pombe hautaikunywa tena, iishe katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuandamana na wewe ninapoingia katika ufalme wa Mungu, na wewe uingie, usije ukapotea, kwa sababu jehanamu haijatengwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu alikuja kwetu sisi wabaya, tuliokuwa tumekufuru, tuliokuwa tumetekwa, tulikuwa chini ya sheria ya shetani ya kutenda maovu na kumkufuru Mungu. Lakini Mungu mwenyewe akasema lazima nikomboe mwanadamu, maana ameumbwa kwa mfano wangu. Shetani hakuumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini huyu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaona ni vyema niende nimkomboe. Ndio maana anatoa Yesu Kristu aje ateseke. Na by the way, Mungu mwenyewe alikuja kukomboa ulimwengu, because he is today, he is yesterday, today and forevermore. Yeye ndiye aliyekuwa na yuko na atakayekuwepo. Kumaanisha ni Mungu mwenyewe alishuka katika ulimwengu huu, lakini watu hawakumkubali. So leo hii ningependa tu nikwambie kwamba badilisha na mitego iliyowekwa. Leo hii unapoamuka ukiangalia wanaume wetu, na sijui ni kwa nini, mimi acha niwatahadharishe wanaume wanaonitazama leo. Mwanaume tafadhali kuwa na akili, fuata Yesu Kristu. Wanaume ni wachache katika dunia hii, wanaume ni wachache. Tumekuwa rounded off times 8. I think ni times 10 now, because kwa watu 10 utapata mwanaume mmoja.
wanawake tisa. Kwa hivyo mwanaume amekuwa mawindo ya shetani zaidi. Huyu mtu ako na percentage ndogo ulimwenguni, lakini anawindwa. Tazama jinsi ilivyo. Mwanaume sasa mpaka ameletewa nguo ambazo zinaitwa unfinished, atembee uchi ili akufuru Mungu. Mwanaume, jichunge. Mwanaume sasa, kila unaporusha macho kulia, utaona mwanamke amevaa miniskirt yenye imeacha mapaja yako nje. Ukiona mkono wa kushoto, utaona mwanamke ameweka kifua chake wazi. Ukitazama mbele, utaona maajabu yenye hujaiona. Ukifuata nyuma, utaona vituko vinavyokufuata. Ewe mwanaume, jichunge. Na kila unapokata kona kuna baa tu. Hii baa imewekwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kutega tu mwanaume apotee tu. Hizi baa zimewekwa kutega wanaume wapotee. Ukitazama kando kuna klabu ya chang'aa imewekwa tu kukamata mwanaume. Ukitazama kando kuna kikundi cha sigara na bangi kimewekwa tu kukamata mawazo ya mwanaume. Huyu mwanaume ataponea vipi? Wanaume, tafadhali jichunge. Tuko wachache na Mungu anapenda tuingie heaven. Na sisemi kwamba wanawake hamutaingia. Hata wanawake muko hapo, mitego imekuwa mingi. Unaenda kusonga nywele, utapata vitu vingine vimewekwa hapo, utaviona vinapendeza, lakini hivyo vitu vimewekwa kukuingiza sehemu. Hayo mavazi mnayaona ni mazuri, munasema kwamba Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho. Think twice. Mungu alipoona Adamu na Hawa wakiwa uchi, alifanya nini? Alichinja kondoo at the same time akatengeneza nguo awape hao watu. Kwa nini hakuvumilia kuangalia uchi wao? Mbona hakusema moyo ni muhimu, acha niangalie moyo, acha ni deal na moyo, niachane na physical? So think twice. Usivae mavazi kwa sababu watu wanavaa. Usiige fashion. Fashion nyingi. Leo ninafanya tafiti, nimegundua fashion na design nyingi zinatoka kuzimu. Unaweza vaa tukiwa Mkristo unaomba zaidi, hata Mkristo anayeomba kabisa. Unaweza nunua nguo, ukishaivaa tu maombi hakuna. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri, unapopiga fashion fulani tu nyimbo hakuna, zinakauka. Unaweza kuwa mhubiri mzuri, ukianza kuvaa tu vazi fulani mahubiri yanapotea, kwisha, unakaushwa. So think twice. Sio nguo tu jinsi unavyoziona zimehangiwa sokoni. Fikiria mara mbili mbili. Nguo nyingi 95% zimetoka kuzimu, design zimetoka za kuzimu nyingi. Kuna vile utakavyovaa hata kuomba ukose. Ukisikia kuomba unasikia tu kupiga miayo. My friend, hata kuamka kuomba unaona ni shida. Na Wakristo wamekamatwa namna hiyo tu. Utakuwa unasema nilikuwa muombaji, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa msomaji wa neno, nilikuwa mhubiri. Hiyo hiyo nguo uliyovaa imekunyonya. Leo hii unakuwa mhubiri mzuri, dada anatokea anakupenda, utadhani huyu mtu ako na huduma, kumbe hana huduma, anakunyonya mafuta. Yakishaisha watu watabaki wakisema na huyu alikuwa mhubiri mzuri. Think twice. Saizi ulimwengu umefika nyakati za mwisho, na let me tell you, najua haujui na najua haufikirii. We have less than 300 years, less than, I think ni 270, sio miaka mingi, less than 300 years dunia inaisha, hakuna. Soma Danieli utajua nini nachokwambia.
Dunia mwisho wake umekaribia. Umeambiwa since mwaka sijui number 1 up to 2024, now tunakuambia bado dunia inaisha. But let me assure you that we have less than 300 years. Yaani miaka 100, 200, haitafika 300. Kutoka hapa itaweza tukafika 250 ama 270, but haitafika 290. Less than 300 years you'll see. Najua hutakuwa unaishi nyakati hizo, lakini wakati utakapokuwa mahali popote utakapokuwa nakili maneno yangu, ujue ulimwengu umebaki less than 300 years to go. We are leaving this world. Ndio utaniambia miaka 300 ni kidogo, lakini unapokufa hata nyakati hizi, kuwa tayari, hukumu iko karibu, hautapumzika huko. I tell you, chochote unachokifanya chunguza. Saa hizi angalia kitu 99% kisije kikuangushe. Ikiwezekana iangalia 100%, inaweza kukuangusha. Nguo zimekuja hata za kuvaa tu, unakosana na mume wako. Cheki makampuni vile yamekuja, where those design zinatoka kutoka wapi? Unanunua tu nguo unaona ni nzuri, ukishaiweka kwa mwili mnaachana na mume wako. Unanunua tu nguo, ukishaivaa mke wako anakuacha, divorce. Unanunua tu nguo fulani unavaa, unaanza kutembelewa na manyoka, unalala na wanawake wa giza, nguvu za kiume zinaisha. Unanunua tu nguo, ulikuwa na kazi, lakini kazi inaondoka tu. Unanunua nguo, unaanza kuota ndoto zenye hujaiona, unaanza kuwa hata na magonjwa. Siku hizi nguo zimekuwa kitu ya kuleta nguvu fulani kwa mwanadamu, na utakuwa changed tu namna hiyo up to hell. Inasema watu wangu wametekwa kwa kufanya nini? Kwa kukosa maarifa. Think twice. Wakati unapoenda hata sokoni kununua vitu, tazama vizuri. Hata kuna nembo zingine zimekuja, wanaziandika na ziko na nyoka. Think twice. Kuna vitu vinafanyika ambavyo ni vizuri kwa maridadi wake, lakini vinaleta madhara, kuharibu uhusiano wako na Mungu. So yule mgumu wa kukamata atakuwa anatekwa na mavazi na hizo vitu tu za kupendeza macho, anakamatiwa hapo. Yule mrahisi wa kushika, huyo hata anabebwa tu, anabebwa tu na anabebwa kirahisi tu na anaenda. So nikwambie kwamba jehanamu si kwa ajili yangu na wewe. Kuwa na akili, anza kuepuka kuanzia saa hizi. Acha tamaa za mwili. Maana unapofanya uzinzi, ukisoma kitabu hicho cha Mwanzo chasema shetani akamkufuru Mungu, Mungu akamrusha wapi? Hapa duniani, akamrusha kuzimu. Kwa maana hiyo, unapokufuru Mungu, Mungu huwa anakurusha, anakuacha, unaanguka kwa mikono ya shetani. Na leo hii Biblia imeandikwa vizuri kwamba muti usiozaa matunda mazuri unafanya nini? Unakatwa. Kwa hiyo ukiona hata vifo jinsi vinavyoongezeka, vifo vya watu wadogo wadogo wadogo, under 35, under 38 years, let us say 40 years kuja miaka ya chini, hao watu wanakufa kuliko watu wa miaka 60. Maana watu hawa wamekuwa machukizo mbele za Mungu. Wanapoachiliwa kwa mikono ya shetani, shetani anagaragaza hao watu na anawamaliza. Maana shetani anachotaka ni kuchinja kila kondoo, kila siku hakikisha amechinja. So unapoachiliwa kwa mikono ya shetani utachinjwa.
Utachinjwa kwa uzinzi, utachinjwa kwa ulevi, utachinjwa kwa uasherati, utachinjwa kwa wizi, utachinjwa kwa hiyo sigara, utachinjwa kwa vituko vingine vingi ambavyo hata sitataja. Naamini unaelewa. Elewa kwamba jehanamu wewe mwenyewe ndio unaifuata. Hata shetani muda mwingine anakushangaa, huyu mtu hivi anajua anaenda wapi? Fikiria jehanamu jinsi ilivyo. Utakuja kupewa mwili ambao haufi. Kitabu cha Mhubiri, I think Mhubiri 11, sikumbuki vizuri, lakini nasema itafika nyakati ambazo utatamani kufa, haufi. Siku inapokuja mbaya, utahitaji kufa, hautakufa. Hayo mateso yatakuwa ya milele. Utahitaji kwamba ufe, haufi. Utahitaji mtu atokee akupe maji ya kutuliza joto, haipo. So badilika, watu wa Mungu. Shetani si rafiki yako, na hakuna muda shetani anapoteza. Kila nyakati anachukua nafasi ya kukamata watu wa Mungu. Geuka, maana hii hell, jehanamu au kuzimu haijatengenezwa kwa ajili ya mwanadamu yoyote. Hata Mungu anashangaa anapokuona unapotea. Mungu anakushangaa. Tafadhali geuka, geuka, geuka tu, achana na haya hivi vitu vyote, achana na matunda ya mwili, geukia matunda ya kiroho ili twende sote mbinguni. Maisha haya ni mafupi. So shetani anapopata nafasi anayakatisha zaidi. Tuko na uwezo wa kuishi miaka hata 900, hata miaka 1000 katika mwili, lakini kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya kufuru zetu, Mungu amepunguza miaka yetu. Ameona sasa akiongeza zaidi, nani atakayepona? Ningekusihi ugeuke. Wewe mtumishi wa Mungu geuke, ewe mhubiri, ewe viongozi wa kanisa geuka, wewe waumini geuka, wewe mtu wa pombe geuka, wewe mtu wa uzinzi geuka, wewe mtu wa bangi na pombe na wizi geuka. Mungu anakupenda hata kama wewe ni mwizi number one. God loves you. Kuja tuibe washirika kutoka kuzimu. Ikiwa wewe ni mwizi mzuri wa mali, unaiba na ushikwi, kuja tuibe katika ufalme wa shetani na kualika tu. Ukija katika ufalme wa Mungu, tutajua kuiba na wewe katika ufalme huo. Tutajua kuiba na wewe katika huo ufalme wa shetani. Tutakuwa tu tunawaiba, tunawaleta pande hii. Kama wewe ni mchawi, kuja pande hii, turoge wale watu wachanganyikiwa waje watoke huko, tuwakomboe. Kama wewe ni mzinzi, kuja pande hii. Mungu anakupenda bado. Mungu anakupenda, ndio maana amekupea uhai. Geuka leo hii na kugawia maarifa. Geuka katika huo muda uliobaki, ili uje Mungu akutengeneze, uhepe moto. Shetani anafurahia sana anapokuwa na wewe, kwamba huyu naye tutachomwa naye pamoja. Lakini leo hii rafiki yangu, sipendi tuende katika moto, napenda tuelekee mbinguni, napenda tuelekee mahali patulivu, napenda tuende sehemu yenye hewa safi, napenda tuende sehemu penye hakuna kilio, napenda tuende sehemu ambayo kuna shangwe na nderemo, napenda tuende kumshukuru Mungu, napenda tuende kumtukuza Mungu, napenda tu ugeuze maisha yako, uje upande huu. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. That's why amekupea nafasi ya kuishi hata leo na kunisikiliza. Mungu anakupenda. Geuza maisha yako, amua. Ewe kijana, hujachelewa. Kuja, geuka. Hata vijana wanahubiri. Hata mimi niliokoka nikiwa kijana kama wewe, lakini mpaka sasa ninahubiri. Rejea katika ufalme wa Mungu. Shetani asije akakuchinja, shetani asije akanywa damu yako. Geukia Mungu. Mungu anakupenda, ndio maana amekuweka hai hadi leo unisikilize. Kuja mtu wa Mungu, kuja mtu wa Mungu, maana jehanamu haijajengwa kwa ajili yetu.
Jehanamu haijajengwa kwa ajili yetu, imejengwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Hatufai kushiriki dhiki ya shetani na sisi. Sisi twafaa kushiriki uzima wa milele, twafaa kufurahia uzima wa milele, twafaa kufurahia upendo wa Baba yetu, twafaa kufurahia maisha ya Baba yetu. Karibu dada yangu, karibu baba yangu, karibu kaka yangu, njoo tushiriki upendo wa Mungu Baba. Kuja tushiriki maisha hii ya Baba yetu, kuja tufurahie pamoja na Baba yetu, kuja tu tupate ujasiri, tutiwe nguvu, tutaruka na mabawa. Maana kule kuzimu hakuna mabawa. My friend, utachomekea huko huko, utapewa mwili ambao haufi, utatamani ufe, hautakufa. Lakini mbinguni tutapewa maisha ya milele, tutaruka ruka, tutashangilia, tutafurahi, maisha matamu, hewa safi, raha tu. Mbinguni hakuna kelele, hakuna kugombana, hakuna talaka, hakuna magonjwa, hakuna vituko. Lakini huko kuzimu ni kilio, ni kusaga meno. My friend, geuka tu. Mungu anakupenda. That's why he created you. Na amekuweka wakati huu unisikilize na uokoke, na kuombea wokovu, ubadilike na ubatizwe na uingie mbinguni. Sipendi sana nikiwa nimefika mbinguni wewe usifike, maana umetoa muda wako kunisikiliza. Napenda tu uingie mbinguni. Maisha yako yageuze, yakabidhi kwa Mungu. Tangia leo ulikuwa umekosa maarifa, lakini nimekufungua macho. Geuka tu ukaokoke, maana Mungu anakupenda zaidi. Haujui nyakati ni lini, lakini sasa ndio wakati wa kuokoka. Geuka nyakati hii, siku hii, saa hizi tu, jinsi unavyonisikiliza, ndio wakati wako wa kuokoka na kumkiri Yesu Kristu awe mwokozi wa maisha yako. Si vyema Mungu akasirike na wewe wakati umekufa. By the way, unajua hujui, Mungu huwa hakasiriki na mtu aliye hai. Hata ukifanya mabaya gani, anajua tu utaokoka. Lakini mtu anapokufa na dhambi zake, Mungu anajiuliza, kwa nini niliumba mwanadamu huyu? Kwa nini nilimuumba? Maana Mungu anafikaga sehemu anaona hasara. Jinsi sisi tunavyofanya kazi zetu na tumeona hasara, Mungu siku nayo kufa na kuelekea jehanamu, Mungu anaona hasara. Kwa nini mpendo Mungu aandikisha hasara? Kwa nini Mungu aone hasara kwa ajili yako? Kwa nini Mungu aone muda alioupoteza kukuumba? Geuka mpendwa, kuja leo, amua leo, amua wakati huu, uje tumtukuze Mungu, maana Mungu ndio aliye na maisha yetu. Geuka uje tukahubiri Mungu. Geuka uje tukamwimbie Mungu. Ona tata wewe ni mwimbaji mzuri, ona hata wewe ni mchezaji mzuri wa vyombo, ona wewe ni mhubiri mzuri, ona wewe ni mwinjilisti mzuri, ona wewe ni nabii mzuri, lakini umezimu, umetekwa, umekamatwa, umekoseshwa maarifa. Lakini nakuambia habari njema ni kwamba jehanamu haiko kwa ajili yako. Geuka tu, tazama nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo tu, utamuona Mungu mahali ulipomwacha, na Mungu anakupenda, anakupenda zaidi wewe. Na kama hujaokoka, fuatiliza maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, leo hii naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu zote zile nilizotenda tangia nyakati hizo za utoto hadi nyakati hizi nilizo. Unifute kutoka kwa kitabu cha mauti, uniandike katika kitabu cha uzima wa milele. Mahali ulipo nami nifurahie hapo. Uniokoe kutoka kwa mikono ya shetani, uniweke katika mikono yako iliyo salama. Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka. Na wewe Yesu Kristu uwe mwokozi na kiongozi wa maisha yangu milele. Baba yangu, nimeomba hayo machache nikiamini kwamba umeniokoa, umenisajili katika ufalme wako. Amen. Amen. Wote ambao mmekubali kuokoka, Tafuta kanisa lililo karibu na wewe uende. Na nikushauri kitu moja kwamba usiende kwa sababu watu huenda. Nenda mtafute Mungu. Nenda kuwa serious. Usiende kutazama ni nani amekuja na nani hajakuja. Nenda ukamtafute Mungu. This is not the time yenye unaenda kuangalia kanisa. Usiende kwamba kanisa likusaidie, enda kwamba Mungu akusaidie na kuombea. Unapoenda, usiende kwamba kanisa likusaidie, usiende kwamba kanisa likufanyie sijui nini, lakini nenda utafute Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu ni bora kuliko sisi. Sisi tuna mapungufu, lakini nenda Mungu akusaidie. Mungu atakuponya, Mungu atakusaidia, Mungu atakubariki. Maana vile umegeuka utabarikiwa hadi ushangae. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Na nawashukuru sana mlio subscribe. Mungu awabariki, awafungulie njia zenu, awaongoze katika maisha yenu yote, awaondolee magonjwa, awaondolee vituko vyote na mbwembwe, na musipotee katika ulimwengu huu, musitekwe. Naomba mulindwe na damu ya Yesu Kristu ikawafunike, shetani asiwaone kamwe. Mubarikiwe, kamwe mubarikiwe milele na milele. Nawapenda, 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 nawapenda. I love you. I love you. My viewers, I love you so much. God bless you. God bless you. You. God bless you. Amen. Amen. Amen.